Lakini kadhalika sifa ya saba, tunamalizia malizia hapa. Sifa ya saba, naam, sifa ya saba katika sifa za mwanamke wa Kiislamu ni kumtii mume. Hii nishalieleza huko nyuma, ni kumtii mume. Ndoa nyingi zimekuwa zina changamoto, kesi nyingi, kwa sababu wanawake viburi, wanawake jeuri, anataka kushindana na mwanaume. Sasa unashindana na mwanaume vipi? Mwanamume ndio Allah kasema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanamume ndio wasimamizi wa wanawake. Wewe unataka kuleta ushindani. Leo nakuta kumezuka hizi wanaita single mother, ziko nyingi. Wale wengi single mother si kwamba eti mwanaume yule sio shida, amepambana amepambana, nitalea wanangu mwenyewe. Haya, heshima itapatikana wapi? Mwanamke wa Kiislamu umepata bahati, umeolewa, heshimu ndoa yako, muheshimu mumeo. Kuna watu wamejazana kwa waganga wa kienyeji huko, wanafuata wasikia shehe, mimi bwana nikipanda gari kutoka hapa Chanika mpaka Kariakoo, si hata mtu ananiambia dada mambo sipati. Wewe umepata bahati, umeolewa kwa ndoa, mshukuru Mola wako, ni neema hiyo. Kuna mtu anavaa hirizi apate mume hapati, na kama unabisha achika uone, afu utaona utaishia kukaa single mother hivyo hivyo. Kila mwanaume anayekujia mbele anataka kuzini aondoke. Ndio pale ninaposema unamkuta mwanamke analeta vurugu ndani ya nyumba yake. Sababu nini? Mume kaongeza mke, vurugu. Ah, mimi sitaki, haiwezekani. Anafanya vurugu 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 mpaka ndoa inakufa. Ndoa ikishakufa, hapo alipo amezalishwa tayari ana watoto wanne. Haya, naanzisha maisha yangu. Anakaa anakaa, anakutana na watu sasa huko, wanaume wanamtaka. Akiona ingie kwenye zinaa atamkosea Mola wake. Wale wanaume wanaokuja kutokana na umri wake ni wanaume ambao wana familia zao. Mimi mwanaume ana mke, ana watoto wake, au ni mwanaume kafiwa na mume wake, na mke wake. Sasa mwanamke anaondoka kwenye ndoa yake, anakwenda kuolewa mwanamke ndoa ya tatu. Sasa unakimbia kitu gani? Yaani huku unakimbia ndoa yako, unakwenda kuingia kwenye ndoa ya mtu ana wanawake watatu, kwa sababu tu ya kutokuwa ni mtu wa kupima mambo vizuri. Kadhalika sifa nyingine mwanamke wa Kiislamu ni kulea watoto malezi ya kumtii Mola wake. Mwanamama wa Kiislamu, hakikisha sifa ya mwanamke wa Kiislamu, kama Allah amemjalia kuwa na watoto, hakikisha watoto unawalea vizuri. Usiwalee watoto katika malezi ambayo watakuwa na muasi Mola wako. Wewe ndio utakuwa ndio muulizaji wa kwanza, kwa sababu wewe ndio unashinda na mtoto kutwa nzima nyumbani. Bali kuna wanawake wa Kiislamu, mtoto akikosea wanamtukana matusi ya nguoni, wanatukana shangazi zao. Na ndio maana wale mawifi wale, unajua kuna ugomvi mkubwa sana kati ya mawifi na mama mkwe. Wanawake wengi wanagombana na mawifi zao na wakwe zao. Mmoja katika sababu, wanawalani sana wakwe zao wa kike na shangazi zao na shangazi na nini na mawifi zao. Mtoto akikosea kidogo, kichwa kama cha shangazi yako. Sasa siku ndo shangazi amesikia, ndio wifi. Sasa mtaelewana? Wacha kutukana watoto, wacha kuwalea watoto katika malezi mabaya. Mwanamke wa Kiislamu na binti, wewe anza kumfundisha taratibu namna ya kuvaa hijabu wa hakadha. Na sifa ya mwisho kwa leo ni sifa ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Mwanamke wa Kiislamu, ndani ya nyumba yako, ukiona mtu anafanya mambo mabaya, basi wewe umwamrishe atekeleze mambo mazuri, lakini kadhalika umwamrishe aache matendo mabaya. Usiwe wewe ni chanzo cha mtu kuingia kwenye maasi, ukawa unahamasisha. Kwa mfano, wewe na rafiki yako unamuona kabisa yeye ni rafiki yako, lakini ana mahusiano na mwanaume mwingine, na yeye ni rafiki yako, mpe nasaha, mwambie amche Mola wake. Wewe umeolewa bi rafiki yangu, kwa nini unakuwa na mahusiano na mwanaume mwingine? Wewe umeolewa, kwa nini unamuasi mume wako? Sio wewe ndio sababu ya kumpamba. Kuna wanawake ni waovu, wanawake hao wanawapamba wanawake wenzao kuingia katika maasi. Kufanya hivyo itakuwa unamkosea Mola wako Subhanahu wa Ta'ala.